Naomba tu kuanzia kesho kuendelea, wauliza maswali yawe mafupi, waheshimiwa mawaziri nao waje na majibu mafupi na maswali ya nyongeza yawe mafupi. Sasa naomba nitoe maelezo mafupi kuhusu uendeshaji wa mkutano huu wa nne wa Bunge. Waheshimiwa wabunge, kama jinsi nilivyowasilisha jana kwenye mkutano wetu wa briefing, kwa kuzingatia azma tulionayo ya kujikinga na maambukizi ya Uviko 19, utaratibu wa kuendesha mkutano huu wa nne wa Bunge utakuwa kama ifuatavyo. Kwanza, tutafupisha masaa ya kufanya kazi kwa lengo la kupunguza muda wa kukusanyika pamoja katika eneo moja. Kwa hiyo vikao vya Bunge vitaanza kuanzia kesho saa 8 mchana na kuendelea hadi saa 1 usiku, Bunge litakapoahirishwa hadi siku inayofuata saa 8 ya mchana tena. Hii itatufanya tutumie masaa 5 badala ya masaa 7.5 kwa siku, ambayo ndio huo utaratibu wa kawaida. Aidha, kipindi cha maswali kitatumia muda wa dakika 60 badala ya dakika 90. Ili kuwezesha hili, mara baada ya maelezo yangu nitamwita waziri wa nchi ili atengue kanuni zinazohusika ili ziendane na maelezo yangu haya. Lakini kabla sijamwita Mheshimiwa Waziri, naomba niseme kwamba kwa lengo la kupunguza msongamano tutatumia kumbi mbili kuendesha shughuli za Bunge, ambapo ukumbi wa Msekwa utawezeshwa na kuwafanya wabunge watakaokaa katika ukumbi huo kushiriki shughuli za Bunge sawa sawa na watakaokuwa katika ukumbi huu mkubwa. Kwa maana hiyo, mbunge ataweza kuuliza swali akiwa ukumbi wa Msekwa, ataweza kuchangia hoja, ataweza kuomba mwongozo, ataweza kuomba swali la nyongeza na mambo mengine kwa kutumia mfumo uliounganishwa moja kwa moja na ukumbi mkubwa wa Bunge. Utaratibu huu utaanza kutumika kesho na orodha husika itakuwa inatolewa na katibu wa Bunge kwa kila kikao. Kwa hiyo kabla hujafika kujua ni ukumbi upi unaenda, ni vizuri ukajua kwa kuangalia kishikwambi chako kwamba uko katika ukumbi upi. Aidha, kanuni zote za Bunge zinazotumika katika ukumbi mkubwa zitatumika pia katika ukumbi wa Msekwa, ikiwemo uvaaji wa mavazi rasmi. Tatu, tunasisitiza uvaaji wa barakoa wakati wote tukiwa katika maeneo ya Bunge na hususan ndani ya kumbi za mikutano. Jukumu hili ni letu sote, isipokuwa kwa wale wachache wenye shida ya kiafya zinazokinzana na uvaaji wa barakoa, ambao hata hivyo itabidi tupate taarifa zao na wawe na idhini ya spika ya kutovaa barakoa. Wageni bungeni. Katika mkutano huu hatutaruhusu wageni mbalimbali wanaokuja kwa ajili ya kutembelea Bunge au kwa ziara za mafunzo. Wageni pekee watakaoruhusiwa kuingia katika maeneo ya Bunge ni wale wenye shida za kiofisi, maafisa wa serikali wanaofuatilia shughuli za Bunge na waandishi wa habari. Baada ya maelezo haya mafupi, sasa katibu